Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki, mbunge wa Maswa Magharibi.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 363 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikifanya jitihada za kujenga na kupanua shule za sekondari za kidato cha 5 na 6 za kitaifa ili kukidhi uwepo wa ongezeko la wanafunzi wa kidato cha 5 na 6 nchini kufuatia mafanikio ya utekelezaji wa sera ya elimu bila ada iliyoanza kutekelezwa mwaka 2016. Idadi ya shule za kidato cha 5 na 6 imeongezeka kutoka shule 318 mwaka 2016 hadi shule 615 mwaka 2024, sawa na ongezeko la asilimia 48.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2024/2025 serikali kupitia mradi wa SEQUIP imepanga kujenga shule za bweni za wavulana za kitaifa 7 zenye kuchukua wanafunzi 1080 kwa kila shule. Aidha, serikali inaendelea na mpango wa ukamilishaji wa ujenzi wa shule za sayansi za bweni za wasichana 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea na jitihada zake za kuongeza ujenzi na upanuzi wa shule za kitaifa za bweni za kidato cha 5 na 6 katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanapewa fursa ya kusoma katika utekelezaji wa mpango wa serikali ya kutoa fursa ya elimu kwa wote.
Mheshimiwa Mashimba Ndaki.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimesoma shule ya sekondari Songea Boys mkoa wa Ruvuma, na hii ilikuwa ni kunifanya mimi nifahamu kwamba kuna Wangoni, kuna Wamakonde na kadhalika, na kwamba na wao ni Watanzania, na ilikuwa inanifanya pia nifahamu kwamba sisi ni taifa moja. Je, serikali inalizingatiaje swala hili ili kuendelea kujenga umoja wa taifa letu? Swala la kwanza. Swala la pili, sera ya elimu na mitaala mipya ambayo serikali imeitayarisha inataka kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 watoto wasome kwenye kijiji au kata ile ile aliyozaliwa. Sasa naomba kuuliza swali la pili. Je, serikali imeweka mkakati gani kuhakikisha kwamba angalau sasa kidato cha 5 na 6 watoto hawa wanatoka nje ya mazingira yao ili kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa taifa moja na kwamba mshikamano na umoja wa taifa letu unazingatiwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu maswali ya Mheshimiwa mbunge yote mawili kwa pamoja. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali inatambua umuhimu wa utaifa na inaanza kufanya hivyo kuanzia katika utoaji wa elimu, na ndio maana shule za kidato cha 5 na kidato cha 6 ni shule za kitaifa, na ndio maana kipaumbele cha serikali kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba shule za kidato cha 5 na 6 zinapata miundombinu yote muhimu ikiwemo mabweni ili kuweza kupokea wanafunzi wale wanaofaulu kutoka katika shule hizi za sekondari waweze kuingia katika shule hizi za kitaifa ambazo ni za kidato cha 5 na cha 6. Na kuna miradi mbalimbali ambayo inahakikisha kwamba miundombinu ya kidato cha 5 na cha 6 inaimarika na wanafunzi wengi wanaomaliza kidato cha 4 wanaweza kuingia katika shule hizi za kitaifa za kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge swala lake la kuwaza dhamira njema ya utaifa linazingatiwa katika utekelezaji wa kusimamia elimu na serikali.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, nimekuona.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa shule ya Ikuti katika wilaya ya Rungwe ina miundombinu yote ambayo inafaa kuwepo kidato cha 5 na cha 6. Je, ni lini serikali itaongeza hadhi shule hiyo iwe shule ya juu?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ili shule ya kidato cha 5 na cha 6 ipandishwe, shule ya sekondari ipandishwe hadhi kuwa shule ya kidato cha 5 na cha 6, ikishakuwa tayari ina miundombinu hitajika, kinachofanyika sasa ni kupeleka maombi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kupandisha shule hiyo. Kwa hiyo kama shule hii ya Ikuti kama alivyoitaja Mheshimiwa mbunge ina miundombinu yote hitajika, basi ni wajibu wa mkurugenzi kuweza kupeleka sasa maombi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya kuomba sasa ipandishwe hadhi.
Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, aulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba swali langu namba 364 lipate majibu ya serikali. Asante.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa barabara za lami katika kata ya Mchombe, halmashauri ya wilaya ya Mlimba, ambazo zitachochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa halmashauri hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali inatarajia kujenga barabara ya Mchombe Lukorongo Ijia kwa kiwango cha lami kwa urefu wa mita 350 kwa gharama ya shilingi milioni 200. Aidha, usanifu umekamilika, mkandarasi amepatikana na anatarajia kuanza kazi pindi mvua za masika zitakapoisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TARURA itaendelea kuihudumia miundombinu ya barabara ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba ikiwemo ujenzi wa barabara ya Mchombe Ijia kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Naomba nipate pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. A, kutokana na mvua zilizonyesha hizi za El Nino zimechangia uharibifu wa miundombinu kwa maana ya barabara za tarafa ya Mngeta na tarafa ya Mlimba na kata zake zote. Sasa nini mpango wa serikali kurejesha mawasiliano ya barabara hizi zilizokatika? B, kwa kuwa urejeshaji wa barabara hizi zilizokatika zinaenda sambamba na ujenzi wa madaraja, nini mpango wa serikali kujenga madaraja ya kama yafuatayo: daraja la Mbasa, daraja la Mfuji, daraja la Isago na daraja la Chiwachiwa? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli mvua hizi tulizokuwa nazo kwa wakati huu zimeleta uharibifu mkubwa sana wa miundombinu nchi nzima, lakini kwa muktadha huu hata kwenye jimbo la Mheshimiwa mbunge, na wamepata madhara makubwa sana ambayo pia yamesababisha kukatika kwa mawasiliano. Kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo mawasiliano yamekatika, mawasiliano yanarudishwa. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari nimeshapata orodha ya maeneo na barabara zote ambazo mawasiliano yamekatika, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutafanyia kazi kwa udharura unaostahili. Lakini kuhusu swala lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa ujenzi wa madaraja na hasa haya aliyoyataja Mheshimiwa mbunge. Nimhakikishie kwamba serikali imeshafanya usanifu wa kina, kwa hiyo imeshafanya usanifu na fedha zikipatikana tutahakikisha kwamba madaraja haya yanajengwa ili yaweze kuwa ni madaraja ya kudumu tofauti na ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala hili tunalipa kipaumbele sana. Tunafahamu ni kiasi gani jimbo lako limeathirika na mvua hizi. Nikupe comfort tu kwamba tutakuja kufanyia kazi kama serikali.
Mheshimiwa Dr. Kyombo, nimekuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Dr. Samia akiwa makamu wa rais aliahidi kutengeneza barabara ya lami kutoka hospitali teule ya Mgana mpaka Kaja, na tunamshukuru alishatuletea fedha milioni 500 tukatengeneza sehemu ya barabara hiyo kilomita 1.2 na bado kilomita 3.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kujua ni lini sasa serikali itatupatia fedha ili barabara hiyo iweze kukamilika na ahadi ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika. Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ahadi za viongozi wakuu wa nchi na hasa ahadi za Mheshimiwa Rais ni kipaumbele namba moja katika utekelezaji wa mipango ya serikali. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kama vile tayari serikali ilivyoanza awamu ya kwanza kwa kuleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii, nikuhakikishie kwamba serikali itahakikisha inaleta fedha ili kukamilisha ahadi hii ya Mheshimiwa.